Kwa kwako. Kuna kitu kinaniumiza akili yangu. Nimeenda kwako sijakukuta. Mwanamke unatembea wewe. Na changamoto, kichwa changu kimevurugwa. Tena kinanipasuka hatari. Shemeji yako anakitatiza kichwa changu. Shemeji yako sio yule. Amebadilika. Amekuwa mtu mwenye mambo mengi. Na ninachokihisi sasa hivi atakuwa na mchepuko. Mazuri eh? Yanakufurahisha baada ya kukuhadisia, si ndio? Hivi wewe unapokuja kuniomba ushauri mimi nakupa ushauri mzuri tu. Leo mimi nakueleza matatizo yangu unanicheka, si ndio?
Hapana shoga yangu. Ila nashangaa sana mtu anapolia eti kwa sababu ya mapenzi. Hivi shoga yangu wewe kulia kwa sababu ya mapenzi?
Kuna ajabu gani hapa? Kilichokufanya wewe ucheke kwamba sijui hujawahi kuumizwa na mapenzi, kwa nini wanalia, sijui kwa nini wanawake wanalia na mapenzi. Kwa hiyo mimi kulia na mapenzi, kumzungumzia mwanaume wangu kwamba yani kwamba kabadilika sasa hivi imekuwa kosa, si ndio? Mbona wanawake wengi wanalia kisa mapenzi? Mbona wengi wanalalamika kisa mapenzi? Kwa ajabu hii mimi kuja kukuambia wewe kwamba shemeji yako sasa hivi ananichanganya, amebadilika, si ndio maana yake?
Hapana shoga yangu, sijakucheka kwa ubaya. Ila nikwambie kitu kimoja. Mimi nina bibi yangu huyo, yani pale chochote unachokitaka, yani wewe ni kumwambia tu bwana bibi, mimi nataka hichi, nataka hichi, au nataka mume wangu akae hivi, afanye hiki, yani kila kitu kinaenda sawa. Unavyoniona mimi. Umeona mume wangu? Mume wangu mimi afurukuti. Kila ninachokiongea anafanya. Yani kila kitu kinaenda hivi. Yani kuitikia tu. Sasa shoga yangu nafeli wapi? Eh? Sasa sikiliza. Yaani hicho ulichoniambia kimefika. Yaani hapa ndo mwisho wa matatizo. Sijui umenielewa shoga yangu. Yaani nakupeleka huko.
Eh! Mama hapo wapo tena unitue kukuomba ushauri, sijataka unipeleke kwa waganga kienyeji. Kama wewe mahusiano yako, mapenzi yako hayaendi bila dawa, hizo dawa itafikia wakati zitachuja. Wanasemaga siku za mwizi 40. Zitatumika, zikifika 40 huyo mwanaume wako atajua. Kingine, waganga walikuwa zamani, sio sasa. Upo? Au waganga waliokuwa sasa hivi wengi ni waongo. Kama madokta wetu au manesi wetu hawa, wanaoenda field miezi 3 sio miwili, wanarudi huku, mwisho wa siku una vidonda vya tumbo wanakupa dawa za kunywa. Hao waganga jasi watakukosti. Wengi ni waongo, sio wa kweli. Na waganga wa sasa hivi wanaweza kuona na sio kutibu. Nisikilize kwa umakini. Leo nasema mimi nimemfanyia, nisikii, ananisikiliza. Yasi, usitake kuwaua watoto wa watu. Mapenzi ya dawa yalishapita. Mimi sio wa hiyo hali.
Kwa hiyo shoga yangu hutaki kunisikiliza mimi, yani ninachokushauri hutaki kunisikiliza, si ndio?
Shida sio kukusikiliza. Kama ndo mambo ya kwa waganga, mimi sitaki na sitaki kabisa kusikia.
Eh.
Wewe waekeli LIMBWATA watoto wa watu, ila siku kitakukuta. Lisemwalo lipo na kama lipo raja, nipo hapa.
Yangu hutaki kunisikiliza. Ngai. Kwa nampa ushauri anaona mimi kama chizi.